Aqrabu ilaihi min hablil warid, na sisi bwana tukaribu zaidi ya mwanadamu kuliko mshipa wa koo. Mshipa wa koo uko karibu zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dakika tu unakufa. Mimi hapa niko nazungumza mzima, sina flu, sina nini, lakini kama imekadiriwa kwamba bwana unapelekwa hapa hapa, imekwenda sekunde, wala hauwezi kubisha, hakuna mwenye uwezo huo. Wewe unanua kwa nini? Amna. Anasema kwamba Nabii Musa alayhi salamu wakati anachukuliwa uhai wake, asalamu alaykum salam, bwana wewe ni nani? Sasa mimi malakul mauti. Ndio unakuja kwangu. Ndio unakuja kwangu. Ah, kwa nini nimeshafikia yule? Sasa mzee tayari leo biashara inafungwa leo. Hauwezi, utabishaje sasa? Amata fa akbara, kwa nguvu anakuua. Na amata ni fi'lu lazim kwamba hauena hiari wewe. Fa akbarahu, alafu unazikwa kwenye kaburi unadumbukizwa. Thumma idha shaa ansharahu, alafu muda ukifika Mungu akitaka ansharahu, anakufufua na wewe. Haya, toka. Unaota na wewe unaamka. Kwa aya nyingine Mwenyezi Mungu anafananisha na usingizi. Man ba'athana min marqadina hadha, nani ametuamsha katika usingizi wetu? Sio usingizi, kiama tayari. Ndio unatolewa pale, unatoka pale. Lakini anasema kwa bahati mbaya, kalla lamma yaqdi ma amara. Bahati mbaya huyu marehemu huyu hajafanya hata moja kati aliyoagizwa na Mungu. Haujafanya hata moja. Surati nini inaitwa? Abasa. Mimi naiogopaga sana. Kuna sura zinatisha. Hii mojawapo katika zile sura zilizomtoa mvi mtume imo. Walimtazama mtume, alikuwa Abubakar. Abubakar rafiki yake bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa alikuwa anamkagua kagua nywele, akakuta kuna mvi. Tena waaddahu, anasema akazihesabu na zile mvi kwenye kichwa cha mtume, 1 2 3 4, fa idha hiya 14, akakuta ziko 14. Qala, akamwambia shibta ya Rasulullah. Ndio maneno ya Abubakar, ya Rasulullah, umekwenda. Kwa sababu mvi si ndio ishara kwamba mambo imeharibika. Zamani unaweka kanta kujificha, lakini sasa Mungu anachokifanya mpaka kwenye mapua ndevu na mvi, mvi, mvi. Sasa unajidanganya kitu gani? Umekwenda. Akamwambia Mtume, akamjibu Abubakar akasema, shayyabatni Hudu wa ikhwatuha, nimezeeshwa mimi na surati Hudu na ndugu zake. Ndio hizo Abasa watawala, sala sailu biadhabin waqi lilkafirina laysa lahu dafi. Hizi ndio zimenizeesha. Kuna ikisoma tu unaogopa. Hii mojawapo Abasa, kalla sivyo, lamma yaqdi ma amara, huyu hajafanya aliyoagizwa hata moja, huyu hana. Basi haya maneno maana yake njoo ukione nikukomeshe. Ulikuwa unajifanya bingwa wewe na nini mjanja, huku ndio mwisho. Njoo. Basi. Sasa sisi hatuwezi kukataa hii hakika, ni hakika ya kweli ya Mungu kwamba tunakwenda kwake, tunakwenda kuzikwa na tunarejeshwa kwa Mola wetu. Sasa wewe unaendaje bwana? Mzee, unaendaje? Hataenda kawaida. Kule waendage kawaida. Kule watu wanakwenda wakiwa na ziada, wana masurufu. Unakwenda una cha kwako. Mimi najua nyinyi yote hapa la asili mmesali. Najua hivyo. Ingawa baadhi yenu mmesali chumbani. Wachache ndio mmesali msikitini. Siwezi kusema kwamba wote hamkusali. Lakini kusali kwenyewe mmesali kwa sababu mnajitayarisha kwamba likitokea balaa hapa basi niende vizuri. Likija kutokea bana, na mimi ndio nakwenda kule ngako nina kasala kangu kadogo hapa katanisaidia. Lakini unakwenda mweupe.
Tusidanganyane bwana, fanya kazi zako vizuri. Walaysa lilinsanu illa ma saa, haupewi haulipwi ila yale uliyofanya. Mungu atakupa.